Kwa jina naitwa Elias Runenti Ruhungwa, ni mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo. Kwanza kabisa mimi kama mkurugenzi wa manispaa nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa fursa hii ambayo tumeipata katika manispaa yetu na kuwa halmashauri ambayo inafanyia pilot kwa ajili ya zoezi hili la anwani za makazi kwa awamu hii ya pili. Ndio.
Okay. Labda pengine baada ya kupatiwa mafunzo hayo unategemea ama una nini unawaambia hawa wenye viti, watendaji pamoja na wakusanya taarifa?
Kama nilivyosema kwamba mimi kama mkurugenzi naona hii kama ni fursa pekee kabisa muhimu kwa wananchi na wakazi wa manispaa ya Ubungo ambao tumeipata. Kwa hivyo, na kama ambavyo umeona leo mafunzo kwa ajili ya wenye viti wa mitaa wote, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa yanaendelea hapa kwenye ukumbi na yamefunguliwa sasa hivi, tuna mgeni rasmi. Nichukue fursa hii kuwajulisha na kuwaomba wakazi wote wa manispaa ya Ubungo kwamba hii nafasi ambayo tumeipata kwa ajili ya kufanyiwa zoezi hili la anwani za makazi, basi tulipe uzito mkubwa sana. Ni zoezi muhimu kwa sababu kama tunavyofahamu duniani kote, wakazi wote wanatambulika kupitia anwani za makazi, na ni muhimu kwa ajili ya kutambulika shughuli zetu za biashara. Anwani za makazi zinatumika maeneo mbalimbali, TRA, kule NIDA na maeneo mbalimbali, na hasa kwenye shughuli za biashara pia ni muhimu sana anwani za makazi. Kwa hivyo ili uweze kutambulika lazima uwe umejisajili, uwe umejisajili kwenye mfumo na makazi yako yawe yanatambulika. Kwa hiyo ni zoezi muhimu, na naomba tutumie hii nafasi kuhakikisha kwamba yale maeneo yote yanayohitaji maboresho, basi sisi kama watendaji yaboreshwe vizuri, ili kusudi serikali ya awamu ya sita iweze kufanikisha mpango wake huu wa kusajili makazi yote ya wananchi katika manispaa ya Ubungo.
Sisi viongozi wa Ubungo kama wasimamizi wa shughuli za serikali katika wilaya ya Ubungo, moja kubwa ambayo tunawasisitiza wananchi wetu, kwanza ni faida ya leseni za, ni faida ya anwani za makazi, hasa kwa huduma mbalimbali. Kwa mfano, tunajua tuna huduma mbalimbali ambazo siku hizi zimekuwa zikitoka katika eneo moja kwenda sehemu eneo nyingine. Zitakuwa kutokana na anwani za makazi, huduma hizi zitakuwa zinafika kirahisi katika maeneo yao. Lakini kikubwa ni kusisitiza ajenda ya anwani za makazi iingizwe kwenye vikao vya kamati za maendeleo ya kata, kwa sababu ajenda hii ni ajenda endelevu, kwa sababu watu wanajenga, miji inakuwa. Kwa hiyo maana yake ajenda hii ni endelevu kwa sababu hayo maeneo na miji ambayo inakuwa, majengo ambayo yanajengwa, maana yake nao yanapaswa yaingie kwenye postcode. Kwa hiyo hilo pekee linaonyesha kabisa kwamba ajenda ya anwani za makazi ni ajenda ya kudumu. Kwa hiyo watu waendelee kuelekezwa, lakini tunaendelea kusisitiza kwamba zoezi hili liwe ni zoezi endelevu na viongozi kwa maana ya ngazi zote kuanzia ngazi za kata, za mitaa waweze kuyasimamia na kuhakikisha mazoezi haya yanaenda na yanafanyika kwa ufanisi.
Ubungo ndio ya kwanza kuanza kabla ya sehemu zingine, lakini pia tunataka kufahamu mmejipanga vipi kuhakikisha azma ya serikali katika kuhakikisha kila mwananchi wanafikiwa na huduma hii ya anwani ya makazi, na pia wana viongozi pia ambao wanasimamia wananchi hao wanafahamu vitu vyote ambavyo vinahusiana na swala zima la anwani ya makazi.
Kwanza kwa kipekee kabisa niwashukuru Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kuona umuhimu wa zoezi hili lije kuanzia katika wilaya yetu. Kwa maana wilaya yetu sasa ni kama wilaya ya mfano ambayo zoezi hili limeanza kwa maana ya uboreshaji wa zoezi. Na kikubwa ambacho napenda kusisitiza ni kwamba leo tumekuwa tumefungua mafunzo hapa. Mafunzo haya ni kwa ajili ya kuenda kuwajengea uwezo viongozi mbalimbali katika ngazi mbalimbali ili viongozi hao waweze kusimamia haya mazoezi, kwa sababu bila wao kuyasimamia vizuri, maana mazoezi haya hayawezi kwenda vile ipasavyo. Kwa hiyo hapa wanajengewa uwezo, lakini la pili ni kuendelea kutoa wito katika kamati mbalimbali ambazo wanaziongoza, kwa maana ya kamati za mitaa, kamati za maendeleo ya kata. Hii iwe ajenda ya kudumu. Kila wanapokaa kujadili masuala ya maendeleo katika vikao vya kamati zao za kata, basi ajenda ya anwani ya makazi iwe ni moja, kwa sababu sasa hivi katika miji mikubwa duniani tunaona miji hii huduma zinafika kirahisi, barua, vifurushi zinafika kirahisi kwa sababu Huduma hizi zinapelekwa kupitia anwani hizi. Kwa hiyo ni rahisi kutoka katika eneo moja kutoa huduma katika eneo moja kumfikishia mtu kutokana na anwani yake ya makazi kujulikana. Kwa hiyo isiwe tu kwamba watu wanapata anwani za makazi lakini hawazitumii. Kikubwa sisi kama serikali pia kwa sasa, kwa maana ya ofisi zetu za serikali zilipo, kuanzia sasa tunataka tuweke msukumo ofisi zetu pia katika maeneo zilipo hizi anwani za makazi tuanze kuzitumia. Kwa mfano, mtu anataka kufika katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo, basi kitambulisho cha ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo ziwe anwani hizi za makazi, na tuondoke katika utaratibu wa awali ambao tulikuwa tunatumia maboksi ya barua na vitu kama hivyo, kwa sababu kwa kutumia anwani za makazi ofisi hizi zitafikika kirahisi na huduma ambazo zinakuja katika ofisi zetu zitafika kirahisi. Kwa hiyo sisi tunataka kama wilaya ya Ubungo tuwe mfano. Kwa sasa kama tunavyoona anwani vile za Ikulu hapa Dodoma wanatoa namba zile za postcode kwanza, na sisi tunataka wilaya yetu iwe hivyo, kwa sababu tumepewa umuhimu wa kipekee kama wilaya ya kwanza katika uboreshaji wa daftari hili. Kwa tunataka tuhakikishe na sisi tunakuwa wa kwanza na tunatoa kipaumbele katika kuhakikisha matumizi ya hizi postcode tunazitumia kuanzia katika ofisi zetu.